Bwana, karibu sana kwenye update za kisoka. Hii hapa ni Sports Update kutoka hapa rafiki namba moja wa burudani na michezo, nikimaanisha JNR Mtita TV. Na kikubwa bila shaka, mwananchi shabiki wa Young Africans utakuwa umefurahi sana baada ya kuona Allan Okello Starboy kutambulishwa rasmi kama mchezaji wa Young Africans kwenye Green and Yellow. Ilikuwa ni ndoto ya kila shabiki wa Young Africans, kila mwananchi kumwona Starboy akitua mitaa ya Jangwani pale, na tunafahamu huu ni usajili ambao tunaweza kusema wa kisiasa, kwa sababu katika dirisha kubwa la usajili mchezaji huyo alishahusishwa na Simba Sports Club, lakini dili hilo halikuweza kutimia, na amekuwa akionyesha uwezo wake mkubwa sana katika michuano ya CHAN pia AFCON tumemwona na timu yake ya taifa. Bila shaka huu ni mchezaji ambaye kwa Watanzania, mashabiki wa soka hapa nyumbani wanatambua vizuri kabisa uwezo wake. Wananchi wamefanya kweli na ametua kwenye kikosi cha Young Africans kuungana na nyota ambao wanaendelea kufanya vizuri, wakina Zouzoua Pacome, tunazungumzia kina Prince Dube, tunazungumzia kina Mohamed Hussein, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, wote hao watakuwa ni sehemu ya kikosi ambacho anacheza pia Allan Okello. Kwa hiyo wananchi wamefurahi hapa, wamepata jembe. Sasa kitu kikubwa ambacho nataka nikufahamishe ni kwamba katika dirisha hili dogo la usajili bwana, kusajiliwa kwa Allan Okello, fahamu kwamba amevunja rekodi bwana Okello. Rekodi gani? Rekodi ya kusaini Yanga, rekodi ya mauzo pia pale Vipers. Sasa kikubwa ni kwamba baada ya kukamilisha uhamisho waliyekuwa winga wa Vipers na timu ya taifa ya Uganda The Cranes anaitwa Allan Okello, timu hiyo kwa sasa imevunja rekodi ya usajili ya kikosi hicho na kuvuka iliyokuwa ikishikiliwa na Cesar Boli Manzoki, na tunamfahamu vizuri huyu Manzoki bwana, alishazungumzwa sana hapa Tanzania. Okello amekamilisha usajili huo baada ya mazungumzo ya pande mbili kati ya rais wa Yanga Engineer Hersi Said na Lawrence Mulindwa pale Vipers, ambapo wawili hao walikutana tangu wiki iliyopita pale jijini Kampala, Uganda ili kukamilisha dili hilo. Baada ya dili hilo kukamilika, Yanga walitoa kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 740 ambazo sawa na dola 300,000, sawa na pesa ya Uganda bilioni 1, ikiwa nyota huyo ni wa pili kuuzwa ghali pale Vipers, klabu ambayo inapatikana Uganda. Yaani baada ya Yanga kutoa shilingi milioni 740, dola 300,000, maana yake sawa na pesa ya Uganda bilioni 1, anakuwa ni nyota wa pili ghali kuuzwa pale Vipers baada ya kiungo mshambuliaji anaitwa Farouk Miya aliyojiunga na Standard Liège. Huu ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kuuzwa pesa nyingi. Miya alijiunga na Standard Liège ya Ubelgiji mwaka 2016, ndiye mchezaji ghali zaidi kuuzwa pale Vipers, ambapo kiungo huyo mshambuliaji aliuzwa shilingi za Kitanzania milioni 986 ikiwa ni sawa na dola 400,000 ambazo fedha za Uganda ni bilioni 1.4. Huu ndiye ambaye anashikilia rekodi kubwa sana kuuzwa pale Vipers. Nyota mwingine aliyefuatia kwa kuuzwa fedha nyingi ni mshambuliaji anaitwa Cesar Manzoki aliyeuzwa China mwaka 2022 na alijiunga na kikosi cha Dalian Professional, ambapo Vipers waliingiza shilingi za Kitanzania milioni 493 ambazo sawa na dola 200,000, sawa na pesa ya Uganda milioni 721. Kwa maana hiyo, Farouk Miya ndiye mchezaji ambaye anaendelea kushikilia rekodi ya kuuzwa kwa kiasi kikubwa cha fedha akitokea Vipers, akifuatiwa na Allan Okello aliyejiunga na Yanga na kumpiku pia Manzoki aliyekuwa akihusishwa sana mara kwa mara hapa Tanzania na klabu ya wekundu wa Msimbazi wanalunyasi Simba Sports Club. Na tunakumbuka walishawahi kutua au walishawahi kumleta katika mkutano mkubwa na Manzoki, wanalunyasi wakafurahi sana. Sasa huyu aliuzwa, lakini rekodi yake haijaifikia ya Allan Okello kuuzwa pale Young Africans. Sasa fahamu kwamba Okello ametamba na timu mbalimbali zikiwemo KCCA ya pale nchini Uganda na Paradou AC ya pale nchini Algeria. Anaungana na nyota wengine pia wapya waliosajiliwa dirisha hili dogo baada ya kiungo Mohamed Damaro aliyetokea katika kikosi cha Singida Black Stars. Wengine ni Emmanuel Mwamengo alitokea pale TRA United, zamani Tabora United, na mshambuliaji anaitwa Laurindo Dilson Maria maarufu kama Depu, raia wa Angola, anaitua ndani ya kikosi hicho akitokea pale Radomiak Radom ya nchini Poland ili kwenda kuongeza nguvu kwenye kikosi cha wananchi wa mitaa ya Twiga na pale Jangwani. Kwa hiyo kilichonifanya niwashe mic ni kuonyesha vile ambavyo rekodi ya mauzo imevunjwa pale Vipers. Allan Okello sasa hivi tunasema ni moja kati ya wachezaji ambao wameuzwa ghali sana pale Vipers, akiwa anashika nafasi ya pili, amempiku Manzoki ambaye alikuwa juu yake. Allan Okello bwana ameuzwa pesa nyingi sana pale Uganda, sawa sana pesa ya Uganda bilioni 1. Manzoki aliuzwa pesa ya Uganda kama bilioni 700 na hivi. Lakini pia tunamwona Miya, yeye aliuzwa pesa nyingi zaidi kwa pesa ya Uganda bilioni 1.4, ndio ambaye anashika nafasi ya kwanza. Kwa hiyo wananchi wametengeneza rekodi mpya ndani ya klabu ya Vipers pale nchini Uganda. Na ukipitia katika peji za Young Africans utaona siku ya leo wameposti vile ambavyo saa 48 Engineer Hersi Said, rais wa Young Africans pia mwenyekiti wa vilabu barani Afrika, akipambania dili hilo kutokea Tanzania kwenda pale nchini Uganda. Tukutane baadaye kwenye fainali ya Kombe la Mapinduzi pale Pemba, tuone vile ambavyo leo wananchi itakuwa vipi. Labda Depu atatambulishwa pale, maana naye tetesi zinaeleza kwamba leo ndio siku ambayo anatua hapa nyumbani Tanzania, atakuwepo pale Pemba. Bila shaka pia pale visiwani Pemba tunaweza kumuona Allan Okello akiufuatilia ule mchezo vizuri kama atakuwa amefika pale, lakini ninavyoifahamu Young Africans, yawezekana Allan Okello pia akawepo pale. Anaweza sio katika mchezo, lakini akaitazama Young Africans na pia ikawa fahari kwa Watanzania kumuona au mashabiki wa Young Africans kumuona Allan Okello pale visiwa vya Pemba. Kwa update zaidi endelea kuwa nasi, subscribe YouTube channel yetu ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo JNR Mtita TV. Udhamini mnene sana tunapewa na Brand Hotel kutokea pale Kisasa Dodoma, ambapo wanakukaribisha sana mwezi huu wa kwanza, mwezi ambao watu wengi wanasema Januari mwezi mgumu, wakibatiza jina kwamba wanaita Januari, lakini Brand Hotel wanahakikisha wanakupa huduma bora kwa bei nafuu, kuanzia accommodation nzuri, chakula kizuri kwa wageni pia wale ambao wanatoka mataifa mbalimbali, African food pamoja na international food vyote vinapatikana. Kwa hiyo wakaribie pale na wapate huduma bora kabisa ya chakula. Lakini pia Brand Hotel wanakukaribisha kuenjoy na ndugu jamaa na marafiki na familia yako, kuogelea pale kwenye swimming pool yao kubwa, kupata chakula kizuri, vinywaji vizuri, wala wanywaji wa cocktail, mocktail zote zinatengenezwa pale, soft drink, hard drink zote zinapatikana. Tembelea Instagram page yao @brand_hotel. Wanapatikana mkoa wa Dodoma pale Kisasa, mtaa unaitwa Nyumba 300.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.